Bana, wakati sisi tukiendelea kupambana na janga la mafuta, wenzetu Kongo bwana, mambo si shwari, mambo ni magumu kweli kweli, mambo ni hatari. Vikosi bana vya uasi vikiendelea kujiandaa kwa niaba ya kuivamia serikali ya DRC Congo. Kwa kweli inatisha na inahuzunisha sana, kama ambavyo nimeitanguliza hapo. Hebu kwanza kabla hata sijaongea mengi, tuitazame kwanza jinsi wanavyotishia ulimwengu wa Afrika kwa ujumla. Hivyo ndivyo ambavyo mlivyoiona. Kwa kweli, pray for Congo. Congo tuiombee sana, tuiombee ndugu zangu, kwa sababu wale ni Waafrika wenzetu. Ni vita ambayo sisi wenyewe tumekuwa tunaikuta inaendelea. Sasa tunajiuliza kama wadau wa social media, wadau wa Afrika, shida ni nini? Kwa nini vita Kongo haitaki kukoma kabisa? Bana, Kongo pale kuna kitu gani? Wanakutana na Mr. Ntabale Ntabale. Kwa wale ambao hawajui nini maana ya Ntabale, hiyo ni nduru, yani kwa maana ya nisaidieni, nisaidieni. Usahau kunifollow na kucomment, lakini pia kushare kwa watu wengine ili tuweze kujadili mjadala kwa kina. Shida inayoendelea ndani ya DRC Congo ni nini? Kwa nini vikosi vya uasi hasa M23 inaendelea kuathiri Congo kwa ujumla? Jamani, tuiombee sana Kongo na tuiombee Afrika ili tuweze kujiepusha na matatizo ya vita kama haya.